Habari njema kwa wenye maradhi sugu na yasiyo na tiba. Hopeka, Hopeka, Hopeka! Huu ni unga wa mimea na mbegu za matunda wenye virutubisho tiba vyote muhimu katika kupambana na maradhi, vidonda vya tumbo, kiharusi, tezi dume, pumu, mzio yani allergy, gauti, maumivu ya mgongo, ganzi na korona. Unga lishe wa Hopeka husaidia kurekebisha kisukari, mfumo wa fahamu, CD4, afya ya ubongo na mfumo wa uzazi kwa wanawake na wanaume. Hopeka inapatikana Tanzania nzima. Wahi leo kupata bidhaa yako. Tumia unga wa mimea na mbegu za matunda Hopeka asubuhi, mchana na jioni.
Hiyo hapo hiyo. Chukua!
Ilikuwa jana tarehe 31 tukasikia mwano muda wa saa 10. Tulipokuja ikaonekana kwamba ni mfugaji ameshambuliwa na mkulima. Tulikuja tukafika muda wa saa 11 tukakuta kweli mtu amekufa. Kwa hiyo inasadikika kwamba mkulima ndo amemshambulia na ni mtu ambaye haonekani mpaka sasa. Inasadikika kwamba kuna baadhi ya wakulima wa humu ambao hawaeleweki walikotoka, sijui ni Wakuria, sijui ni watu kutoka wapi, na mpaka sasa wamekimbia. Inasadikika kwamba wao ndo walihusika na hilo tukio. Mpaka kipindi hiki hatu.
Naitwa Masumbuko Kazungu, ni mwenyeji wa kijiji cha Msasa, ni mgambo mkuu wa kijiji cha Msasa. Nafikiria taarifa hizi, changamoto hii ina miaka nisiposahau kama miaka 4. Changamoto hii tunayo, na kweli taarifa migogoro za humu porini tunasikia kila mara kwa mara, tunakuja tunafanya nini, tunashuhudia kama tukio la leo. Nafikiria sio mara ya kwanza, na mwaka uliopita nafikiria kuna mtu mmoja alifanya nini, alikatakata humu. Kweli nasikitika sana. Mimi tu nilikuwa namuomba mheshimiwa diwani, mgogoro huu tunaomba katika mgogoro huu wafugaji na wakulima, hili swala tunaomba ngazi za juu kulingana na kuungana na yeye diwani, naomba hili swala wafanye nini, walishughulikie ili.
Kwa majina naitwa Selemani Gamara Isemwile, diwani wa kata ya Busanda. Ilikuwa ni jana tarehe 31 majira kama saa 4 usiku nilipokea taarifa za kusikitisha kwenye kitongoji changu cha Nyantika, kijiji cha Msasa, kwamba limepatikana tukio la mauaji kwenye hifadhi ya serikali ambapo ni maliasili. Na leo asubuhi nimefika hapa katika eneo la tukio nikakuta kweli mauaji, na chanzo cha mauaji hayo inavyosemekana inavyoonekana ni migogoro yetu hii tulionayo ambayo imekuwa ikidumu katika kitongoji hiki cha migogoro ya wakulima na wafugaji. Huyu mwananchi wangu aliyekatwakatwa mapanga alikuwa ni mchungaji wa familia ya mwananchi wangu mmoja katika kijiji cha Busanda, kitongoji cha Nyamtundu. Na ni kweli huyo mwananchi wangu alitoka asubuhi kuja machungoni kuchunga ng'ombe, na alipofika huku, baada ya kufika huku, kwa jinsi ambavyo alikuwa akiendelea na machungo, sasa yule mmiliki wa ng'ombe, yani mmiliki wa mali hizo ambazo ni ng'ombe, muda kamili ambao huwa uliopo wa kurudisha ng'ombe huwa ni saa 4. Huwa akitoka saa 11 arudi saa 4. Lakini jana baada ya kuona ng'ombe zimechelewa kurudi nyumbani takriban kama saa 6 saa 7, kaamua kuja huku porini. Alipofika huku porini kutafuta ng'ombe, ng'ombe akazikuta zimekusanyikana, zipo sehemu, na hiyo sehemu kwa pembeni kulikuwa na mwili wa marehemu ambaye huyo amekata.
Yaani kuna tukio limetokea la mauaji jana saa 12 jioni ambapo kuna kijana anayechunga ng'ombe anaitwa Richard Busagosi ana miaka 18. Tukio limetokea katika kijiji kinaitwa sasa kata ya Msasa, tarafa ya Busanda hapa Geita mjini. Huyu kijana alikuwa anachunga ng'ombe na aliwapitisha ng'ombe kwenye shamba la mtu mmoja anayejulikana tu kwa sura, ambaye alikuwa ameandaa shamba la viazi. Sasa alipopitisha ng'ombe huyo pale pale, huyu mtu alianza kumshambulia huyu kijana kwa kumkatakata na vitu vyenye ncha kali. Baada ya tukio hilo akawa amekimbia, lakini kuna watu walimuona wakati alikuwa anafanya kitendo kama hicho. Kwa hiyo taarifa zimefika polisi, kwa hiyo tumeenda kuchukua mwili, amefika hospitalini, tumekataa la tukio, huyu mtu tunamtafuta.
Sasa tutakapoenda mara ya pili tutaweza kujua zaidi. Lakini la kwanza ilikuwa kwanza tuchukue mwili, alafu la pili tuangalie tu mazingira ya hapana yalivyokuwepo, na kwa kweli ni mauaji ya ajabu sana. Kwanza shamba lenyewe hajapata mazao yoyote. Sasa kitendo cha kumshambulia kijana mdogo anayechunga ng'ombe na kufanya mauaji haya ni kitendo ambacho hakivumiliki, lakini tumeshamfahamu na baada ya kufanya mauaji haya ametoroka, tutamtafuta na tuna imani tutampata. Chanzo kwa watu washuhuda wa hapana, anasema chanzo huyu mkulima alichukia kitendo cha yule mtoto kupisha mifugo pale shamba lake ambalo aliandaa kwa ajili ya kupanda viazi.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi